الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Surati Al-Jum'a amesema katika maneno yake matukufu, dhalika fadlullah, hizo ni fadla za Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa anayemtaka. Wallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhul fadli al-azim, ni mwenye fadla zilizokuwa kubwa mno. Kama tulivyoanza jana aya hii tukufu kuielezea na tukapata namna ya fadla ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika ulimwengu huu kwa viumbe wake walio ndani ya ulimwengu au kwa viumbe aliowaumba tofauti tofauti. Tukaonyeshwa fadla ya wanyama juu ya miti, fadla ya wanadamu juu ya wanyama, fadla ya wanyama kwa wanyama na fadla ya wanadamu kwa wanadamu, mpaka tukaja fadla ya mitume mbele ya mitume wengine. Haya yote ni kuonyesha kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni makubwa mno. Wakati aliposema ya kuwa dhalika fadlullah, hizo ni fadla za Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa anayemtaka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu dhul fadli alazim, ni mwenye fadla kubwa mno. Tulipokomea jana ni maneno ambayo yapo katika Aljamiu li Ahkami al-Quran, kitabu hiki cha Al-Imam Al-Qurtubi, asema kwamba amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dhalika fadlullah, yani haithu alhaqa al-ajama bi Quraish. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo aliwakutanisha Waajemi na Makureshi. Au waweza kusoma hivi, haithu ulhiqa al-ajamu bi Quraish, kwa namna ambayo wameunganishwa na kukutanishwa Waajemi na Makureshi, yani watu wasiokuwa Waarabu wakaweza kukutanishwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makureshi, kama tulivyotaja juzi kuhusu wale ambao walikuwa ni masahaba lakini si katika Waarabu na fadhila walizokuwa nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowapa kwa kuchagua Uislamu. Hii ni kauli ambayo imesemwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. Vile vile na kukasema kuwa dhalika fadlullah, hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa anayemtaka, yani alislam, kwamba ni Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila hii amewachagulia baadhi ya waja. Ndiyo yatakikana wewe ujitambue, haithu annaka muslima, haithu ya kwamba wewe annaka muslimu, kuwa wewe umekuwa ni Muislamu, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Wako wengi wanadamu wenye nguvu, wenye akili, wenye maarifa, lakini ikawa fadhila hii ya kuipata dini hii wao hawakuipata. Ukachaguliwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ndiye mwenye kuichagua dini kama hii. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Sasa ikiwa kauli na tafsiri pia imetafsiriwa hii kuwa hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yani Uislamu, yutihi man yasha, humpa anayemtaka. Jua kuwa wewe kama Muislamu laka fadlun adhim, una fadhila kubwa kwa kuwa ikhtaraka Allahu lidinihi, Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kwa dini yake. Wamepita wengi waliokuwa na mali, waliokuwa na nguvu, waliokuwa na utawala, walipokuwa wafalme, lakin Allah subhanahu wa ta'ala lam yutihim hadha alfadl, hakuwapa wao fadhila kama hii, akakuchagulia wewe. Kwani si wamepita kina Firaun? Firaun alikuwa mfalme mwenye nguvu za kizawa sawa kulingana na ulimwengu, lakini fadhila hii hakuipata. Wamekuja kina Abu Jahl, walikuwa na nguvu, walikuwa wakisikika, walikuwa na akili kali, walikuwa wajanja. Basi pamoja na hivyo, lam yutihumullahu hadha alfadl, fadhila hii ya Uislamu hakuwapa wao watu waliokuwa watukufu katika makabila yao, watu waliokuwa na makabila yanayotambulika, lakini wakaikosa fadhila kama hii. Ili ujue dhalika fadlullah, angalia mpaka Abu Talib mlezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila hii ya Uislamu hakuipata, ambapo kiongozi wa Uislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi tarabba fi baiti Abi Lahab, ambaye alikulia na akaleleka katika nyumba ya Abu Talib, lakini fadhila ya Uislamu hakuipata. Yafaa tuseme alhamdulillah, alhamdulillah. Yani Uislamu uchimbuke mahali, lakini pale palipochimbuka watu wakose kuupata. Abu Talib jamani, na utetezi wote alosimama nao kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini fadhila hii hakuipata. Na wangapi walokuwa ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wangapi walokuwa ni watu wa Maka, na wangapi walioinukia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wangapi walomsikia ayana mubashara, wanamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelezea Uislamu, akiwaambia fadhila za Uislamu, akiwaelezea bora ya mambo haya na watakayoyapata lau watakuwa Waislamu. Walakin haikuwa ni fadhila kwao kuipata na hawakuipata.
Mtume akitangaza sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, akiwafuata na akizungumza nao akiwaambia, enyi watu, semeni la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Watu wa nyumbani mwake wakakataa kulisema na wakampiga vita. Ni kwamba kusudio la fadhila hizi za Mwenyezi Mungu hazikuwa ni zao. Sasa waangalia pale paliposhimbuka watu wengine wakaikataa fadhila hii, ikasafiri masafa na masafa, ikasafiri kutoka Maka ikenda Madina, na ikasafiri kabla ya kufika Madina ikaja Afrika. Uislamu haujaenda Madina, Afrika umekuja. Iangalieni tarehe inavyosema na inavyoonyesha hijra ya kwanza ilikuwa ni wapi. Hijra ya kwanza ni Waislamu kuhama Maka kuja Ethiopia, majirani wetu. Hijra ya pili ni Waislamu kuhama tena Maka kuja Ethiopia. Hijra ya tatu ya Mtume sasa, hizi mbili ilikuwa Mtume hayuko katika hili kundi la kwenda, hakuja Habasha. Ya tatu kuhama Waislamu kwenda Habasha na Mtume Waislamu kwenda Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama naye akenda Madina. Walioko Habasha waliohama mara ya pili wakasikia habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama Maka ameenda Madina, na wao kijuujuu wakahama kutoka Ethiopia wakasafiri kwa safari zao, hawakuingia Maka, wakapitia Yaman wakaenda mpaka Madina. Fadlullah, iangalie ilivyotembea, ikawaacha watu Maka, ikaja Ethiopia, kisha ikawaacha tena watu Maka, ikaja Madina. Baada ya miaka kadhaa, miaka 8 kwa kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, ndiyo yarudi tena Maka, watu waingia kwa wingi katika Uislamu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Mwisho mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo dhalika fadlullah yarudi tena Maka, watu wanakuja kusilimu kwa nguvu sana. Kwa hivyo hii nayo ni kauli ya kutafsiri dhalika fadlullahi yutii man yasha, kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waqila, na kukasema baada ya maneno haya aliyoyasema Kalabi, asema pia kuwa dhalika fadlullah annubuwa, fadhila za Mwenyezi Mungu, ule utume ni fadhila za Mwenyezi Mungu, hapewi yoyote, huangaliwa wa kupewa. Amechagua baadhi ya waja Mwenyezi Mungu kuwapa huu utume. Kwa hivyo dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kupeana utume kwa watu fulani. Ameangalia ni mja gani na amechungulia ni moyo gani ambao unaweza kubeba risala. Ameangalia ni moyo gani. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwa Mwenyezi Mungu aliangalia katika nasaba na akaangalia katika mioyo na akaangalia katika miji, kila mahali akaona penye fadhila pa kuwekwa zaidi ni wapi.
Kaangalia katika Waarabu akachagua Makureshi, na katika Makureshi akaja kwa Bani Muttalib, tena kwa Kinana, kabila la Kinana. Hapo ndipo kukatokea nasaba ya Mtume Muhammad, na ndipo alipochaguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi makabila ya Kiarabu, lakini Mwenyezi Mungu akaja akachagua katika Quraysh. Dhalika fadlullah. Iko miji mingi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachagua Makka ambayo ni Ummul Qura, akafanya afdalu buq'atin min biqa'il ard, kafanya kuwa ndio ardhi bora katika ardhi zilizoko katika ulimwengu, pamoja na kwamba ikhtalafa alulama ma haula alfadli al-ardi baina Makkah wal Madina, wametofautiana wanavyoni kuhusu ardhi bora katika ardhi zilizoko ulimwenguni baina ya Makka na Madina. Wakaja katika ardhi bora wakasikilia katika Makka na Madina, kisha sasa wakasema kufadhilisha ni wapi baina ya hapa. Wakaleta akwali nyingi kama alivyoleta tafsir Imamu Suyuti, mpaka ikafikia mahali Imamu Suyuti akawa anazungumza kwa tafsiri akasema, ardhi bora ni ardhi iliyobeba mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ardhi bora akafikia ni ardhi iliyobeba nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitullahil Haram. Akaeleza tafsiri ndefu. Pamoja na hivyo, si wakati wa kuelezea hayo. Alqaulu rabi, neno la nne, kwa sababu haya tuliyozungumza ilikuwa ni kumalizia neno la tatu lililoelezwa na Qurtubi kuhusu fadla. Neno la nne katika dhalika fadlullah annahu almal, kwamba fadhila za Mwenyezi Mungu kwa upande mwingine ni mali, kwa sababu fadhila hutoa kwa njia tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hapa kusudio lake fadhila ya mali. Yunfaqu fi taa, mali yanayotolewa kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa maana qauli Abi Saleh, nayo ndiyo maana ya kauli ya Abi Saleh. Abi Saleh amesema katika fadhila alizozitaja Mwenyezi Mungu kuwa humpa anayemtaka, mmojawapo ni fadhila ya mali. Na hayo mali watu wengi hupewa, lakini kuna wanaopewa mali yenye fadhila. Mali yenye fadhila ni yapi? Mali yenye fadhila ni yale anayopewa mwanadamu akawa anayatoa katika njia zinazomridhisha Mwenyezi Mungu, hayo yana fadhila. Naweza kuwa na mamilioni, sitoi shilingi kwa jambo linalomfurahisha Mwenyezi Mungu, sitoi shilingi kwa jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu. Hayo mamilioni hayana fadhila yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haiinui fadhila ya yule mja. Lakini naweza kuwa na shilingi 100 na 200 na 300 au na 500 mimi, zikawa 500 hizi mimi nazitumia kwa mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi 500, hizi 200, hizi 50 ni bora kuliko milioni 50 zilizopo ambazo hazitumiki katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Abu Saleh alipotaja kuwa ni mali, akaleta ushuhuda na mambo ambayo yanapelekea kuonyesha kuwa ni fadhila za Mwenyezi Mungu mali pia. Na hili walilitambua maswahaba kuwa mali ni fadhila. Tueleweni, mali ni fadhila, lakini Mali ikiwa sisi tutayatumia kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu, tujue kwamba tumepewa fadhila. Ikiwa tunayo hatutumii kwa njia inamridhisha Mwenyezi Mungu, tujue tulicho nacho ni nakma, si fadhila, ni mateso na ni adhabu, si fadhila. Ndipo ukaona watu walimnasihi Karun, wakamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa hicho alichokupa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimpa nini Karun? Alimpa mali. Wakamwambia kwa mali uliyopewa tafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala tansa, usisahau nasibaka minad dunya, fungu lako duniani, kwamba tafuta akhira na fungu lako duniani usisahau. Jenga nyumba nzuri, kula vizuri, nunua gari nzuri, tafuta shamba, fanya hili na lile, fanya mambo ambayo ya starehe ambazo hazitomuudhi Mwenyezi Mungu. Hayo yote ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamnasihi Karun, wakamwambia pia fungu lako duniani usisahau. Hivyo basi tunaona kuwa kauli hii ya kuambiwa ni mali inabainika wazi kuwa mali ni fadhila. Abu Saleh akatoa ushuhuda akasema, maneno aliyoyasema ni kwamba asema waqad rawa Muslimun, hakika amepokea Muslim rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ana Abi Saleh, ikitokana na Abi Saleh, ana Abi Huraira, ikitokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie. Qala, amesema anna fuqara almuhajirin, ya kwamba mafukara wa muhajirin, yani watu waliohama Maka kwenda Madina, atau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walimjia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Faqalu, wakasema dhahaba ahlu duthur bidarajat, wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameenda watu wa mali na daraja nyingi walizozipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mali yao. Hapa tayari maswahaba wamefahamu ya kuwa mali ni kitu cha fadhila. Huku tu kumwambia Mtume wameenda wenye mali na daraja nyingi, yani wamevuna daraja kwa mali yao, wamevuna daraja kwa mali yao, yani watu wamesaidia mayatima, watu wamesaidia wajane, watu wamewanunua watumwa wakawaweka huru, watu wakatoa sadaka zao wakatia misikitini, watu wakatoa sadaka zao wakatia katika vyuo na sehemu nyinginezo. Hawa maswahaba mafukara wendalia kwa Mtume ya kuwa ya Rasulullah, wenye mali wameondoka na daraja nyingi kwa mali zao. Kwa hivyo ukiwa na mali tafuta daraja, tafuta daraja. Masahaba walitambua, waliokuwa na mali walitambua kwamba haya mali yatatupa daraja, wakatafuta kheri wakazifanya mpaka mafukara wakalia wivu. Na huu ndio wivu unaotakikana, utamani alichonacho mtu nawe Mungu akupe ili ufanye kama anavyofanya. Waliawivu kwa kuwa hawa wamefanya mengi ya Rasulullah. Wakamwambia sasa, wamuhisabia kumuonyesha kwamba wamekwenda na daraja nyingi, wametuacha nyuma. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Watu waliifahamu Qur'ani kisawa sawa jamani. Kwa hilo na washindane wenye kushindana, kushindana kufanya kheri, mpaka unasikia uzito, kwa nini fulani alifanya hili, mimi sina nafasi ya kufanya. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe nami nafasi kama hii niweze kuifanya. Kwa hali kama hiyo, hata kiwa Mungu hakukupa, basi wewe utapata thawabu ya ile ambayo yule anayeifanya. Wakamwambia Rasulullah, daraja walizopata ni za juu, wa ni'am, na neema alizopata mkubwa, almuqimu, tena za kudumu. Wamepata neema za kudumu. Neema za kudumu ni ipi? Ni mtu kuweka sadakatun jaria. Neema ya kudumu ni kuweka sadakatun jaria. Wewe umeondoka, lakini kheri inaendelea. Chukua mfano tu, hapa tuko msikitini, aliyetoa ardhi hii yuko wapi? Yuko wapi? Ashaenda mbele ya haki, lakini sadakatun jaria inaendelea, apata thawabu kila leo. Aliyeleta fikra kwamba kujengwa msikiti yuko wapi? Ashaenda, lakini fikra iliendelea, na kwamba Mtume ametuambia adalu ala alkhair kafaili, mwenye kujulisha khairi ni kama aliyefanya. Mtu katoa fikra, ashaondoka duniani, khairi inaendelea mpaka leo. Isitoshe hapo, wasimamizi waliosimamia wakaleta wafadhili, wakawa wanaangalia vipi utajengwa msikiti mpaka ukamilike, na mpaka ukakamilika, wakawa wao wamesimama kidete kuhakikisha nyumba ya Mwenyezi Mungu imesimama. Washaenda mbele ya haki na nyumba ya Mwenyezi Mungu iko, fadhila hii inaendelea kwa wao. Ndiyo maana ya maneno ya maswahaba ya kusema wameondoka na neema ya kudumu. Wao hawako, lakini thawabu zinafanyaje? Zinawaingilia. Na Mwenyezi Mungu ajalie, awajalizie nyingi na nyingi thawabu zao. Masahaba wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam neema za kudumu. Faqala, akasema Mtume, yani hawajamfafanulia wazi zipi hizo. Wamwambia umeondoka na daraja kubwa na neema za kudumu, hawajamfafanulia ni neema gani. Mtume akawauliza, wamadhaka, zipi hizo? Faqalu, wakasema yusalluna, hao waliokuwa na mali wanasali kama nusali, kama tunavyosali. Waja kusali kwa jamaa, wanasali maamuma kama tunavyosali sisi, wanamuomba Mwenyezi Mungu kama tunavyomuomba sisi. Yusalluna kama nusali, husali vile tunavyosali sisi. Wao huja kusali kwa wakati, na pia hatutii tashwishi kwa kuwa pengine swala zao hazikusia. Husali kwa kujitahidi kama tunavyojitahidi sisi. Wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalluna kama nusalli wayasumun, na hufunga saumu kama nasum, kama sisi tunavyofunga toka alfajiri mpaka jioni magharibi. Kaendelea kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uone sasa takubainishia cha ziada, wayatasaddaquna, wao hutoa na sadaka, wao swali, baada ya kusali hutoa na sadaka, wao hufunga na baada ya kufunga hutoa na sadaka, hufuturisha watu, hutoa zakatul fitri, hufanya hivi na vile na vile. Wanajitahidi, wanahakikisha pengine ikiwa kuna mtoto amekosa nguo wakampa nguo, Mtu amekosa chakula wakampa chakula, mtu amekosa maskani ya kukaa wakamtafutia maskani, anayo lakini kodi inamshinda wakamlipia kodi. Wayatasaddaquna, na wao hutoa sadaka. Wala natasaddaq, wala sisi hatutoi sadaka, hatuna cha kutoa, tutoe nini? Ikiwa ni mtu wenye imani ya kisawasawa, umuonapo mwenzako atoa sadaka na wewe ukawa huna, huwa ya kuuma sana na kule kukosa kutoa, lakini pia unamkumbuka Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullah. Na ukiwa na matamanio ya dhati na ikawa ni kweli huna, Mwenyezi Mungu hukupa thawabu. Sasa mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayatasaddaquna wala natasaddaq. Kwa riwaya nyingine hadithi inasema wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka kwa fadhila ya ziada ya mali yao. Sisi hatuna cha ziada. Pengine mtu akipata miftari ni ile ile futari, akiondoa kidogo basi hatoshiba yeye. Lakini huyu ana iftari yake na ya mwingine na ya mwingine na mwingine, basi watoa ya Rasulullah. Huyu ana nguo yake ya Idi na anaweza kumnunulia na mwingine na mwingine, anatoa ya Rasulullah. Namna hiyo. Huyu ana kipando chake, mnyama wake, anaweza kuendea huku na kule, lakini ana na ziada, aweza kumpa mtu mwingine kipando akatoa ya Rasulullah. Wayatasaddaquna wala natasaddaq, wanatoa sadaka, sisi hatutoi sadaka, yani hatuna chakula cha ziada, hatuna pesa ya ziada, hatuna majumba ya ziada, hatuna vipando vya ziada. Ya Rasulullah, hawa wametushinda kwa ujira mwingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuwasikiliza, wakamuongezea wakimwambia, ya Rasulullah, wayatiquna au yutiquna, na wanaacha watumwa huru, wala natiqu, wala sisi hatuachi mtumwa huru, hatujamiliki mtumwa, tutamtoa vipi huru? Hatuna pesa ya kununua mtumwa kumwacha huru. Waliokuwa nazo katika masahaba walikuwa wakifanya hivyo, kama alivyokuwa akifanya Abu Bakr radhiallahu anhu, kana yashtari al-abida fayutiqahum, alikuwa akinunua watumwa akiwaacha huru. Mmoja katika watumwa waliokuwa maarufu ni Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, ishtarahu Abu Bakr, alimnunua Abu Bakri faataqahu, akamwacha huru. Sasa wakamtajia Mtume kwamba katika fadhila na daraja wanazoondoka nazo ni kwamba wao pia huacha watumwa huru. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afala uallimukum, basi mwaonaje lau nitawafundisha nyinyi shay'an, kitu tudrikuna bihi, kwa kitu hiko mkiwafundisha mutawafikia kwa kitu hiko hao watu wenye mali. Mkiwafundisha mukikifanya mutawafikia muwe sambamba na wao. Man sabakakum, walowatangulia kwa hizo kheri na hizo daraja. Watasbiquna, na vile vile mtawashinda man ba'dakum, watakaokuja baada yenu. Kwanza, faida ya kwanza, mkiyashika hayo mtakayowafundisha mutawafikia wale ambao mumewaona kwamba wamewashinda. Pili ni kwamba mutawashinda wale ambao watakuja baada yenu. Mabwana walipoambiwa maneno haya, wala yakunu ahadun, wala hatakuwa mtu yoyote afdala, ni mbora minkum, kuwashinda nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa mtu Atakayefanya mfano wa vile ambavyo nyinyi mutafanya. Yani hakuna atakayewafikia wala atakayewashinda isipokuwa ni mtu ambaye atafanya mfano nyinyi mulivyofanya. Faqalu, wakasema masahaba, bala ya Rasulullah, kwa nini tufundishe, tuko tayari tuyajue ili tuweze kuwafikia waliotushinda na ili wasitufikie na sisi tubakie tumewashinda wale ambao watakuja baada yetu. Kaambia bala ya Rasulullah, kwa nini tufundishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusabbihuna, mutaleta tasbiha mukisema subhanallah wa bihamdihi, tasema subhanallah, wa tukabbiruna, na mutaleta takbira mukisema Allahu akbar, wa tahmiduna, na mutaleta tahmid mukisema alhamdulillah, dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33 marra, mara 33. Kila mukimaliza swala ya faradhi muwe mutasema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iwe hizi mutazisema mara 33. Qala Abu Salih, asema Abu Salih mpokezi wa hadithi hii na mwelezaji wa hadithi hii na kisa hiki, farajaa fuqaraul muhajirin, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha fuqara almuhajirin, wakabakia wanayafanya haya dubura kulli salat, mwisho wakimaliza faradhi wanatulia, wanasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Wakawa wanayasema hizo ni 99, kama alivyosema Mtume katika sehemu nyingine, tamamul mia, kutimiza hisabu ya 100 ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aliposema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa wakaanza kuyashughulikia, wakawa mafukara wanayafanya hayo mwisho wa kila sala. Wale waliokuwa na mali mara na wao wakafuatilia habari zile, kunani? Mbona tukimaliza swala si hutoka hukuta watu bado wambakia pale pale msikitini? Wenye mali sasa wameona watu baadhi yao hawatoki, wanabakia msikitini. Kunani? Ni jambo gani linalowaweka? Wakaambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha maneno ambayo watakuwa wakiyasema baada ya kila swala. Mabwana kama hawa walipopata habari kama hizi na wakafuatilia wakajua yanayosema ni maneno fulani, basi na wao baada ya siku salamu ikitolewa hainuki mtu. Kila wakiangalia wale waliozoea kuona wakitoka, wakutana wao pia wampiga goti, hatoki mtu. Mafukara wakajipata wamekwenda sambamba sasa na wale wenye mali, pia nao hawatoki. Ndipo hapa Abu Salih asema farajaa fuqara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mafukara wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, samia ikhwanuna, Wamesikia habari hizi ndugu zetu, yale uliotufundisha na wao wameyasikia. Samia ikhwanuna, wamesikia ndugu zetu, ahlul amwal, ambao ni watu wa mali, bima faalna, kwa yale tuliyoyafanya baada ya wewe kutufundisha. Fafaalu, na wao wakafanya yale ambayo sisi twayafanya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya wao kusema mithlahu, mfano wake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Kwa hivyo hao wenye mali ambao na wao wamezisikia hizo habari za kusema maneno ambayo nyinyi lao mungekuwa munayafanya na kuyasema mutawafikia wao, na wao wakasikia kisha wakafanya, basi Mwenyezi Mungu ni fadhila amewapa za ziada. Yeye amewapa hiyo nafasi ya mali, kisha na akawapa fadhila za kuweza kubakia kama mnavyobakia nyinyi katika kuzifanya kheri. Hapa masahaba wametubainishia wazi kuwa mali ni fadhila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha mali ni fadhila, na huo wakati wa kukaa ni fadhila. Si yoyote mwenye kukaa. Ni mara ngapi ikiwa umechelewa kuswali wewe, pengine umeinuka kwa rakaa moja kutimiza rakaa iliyokupita, na wakawa watu huku mbele wametoa salamu, wenyewe wana haraka, waonaje? Wajipata wasali na watu wakusimamia, wataka umalize wapate kutoka. Kwa hivyo lile la kukaa, la kupata nafasi kukaa kuleta adhkar, kumbuka dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa anayetaka. Kuna watu hutoka kama mkuki msikitini ikitolewa salamu, Imamu akisema salamu alaikum wa rahmatullah, ya pili aondoka nayo bwana, salamu alaikum wa rahmatullah. Huyo wewe uliyekaa ni fadhila za Mwenyezi Mungu amekupa. Yatakikana umwambie Mwenyezi Mungu, aini ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika, nipe msaada wa kukukumbuka wewe na kukutaja wewe na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu wewe, sababu ni kitu bora na ni kitu muhimu alichokitoa Mwenyezi Mungu kukupa wewe. Kauli nyingine ambayo ni kauli ya tano katika kulieleza neno hili dhalika fadlullah, asema huyu mwanachuoni kuwa annahu inqiyadu nnasu ila tasdiqi nabii sallallahu alayhi wasallam wa dukhulihim fi dinihi wa nusratihi. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsadiki Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuingia kwao katika dini yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Umuonapo mtu hamu yake kubwa ni kuhakikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomwa sawa sawa, jua huyo Mungu kampa fadhila. Umuonapo mtu ataka kuhakikisha watu wamejua kusoma Qur'ani, ukimuonapo mtu ataka kuhakikisha kuona Qur'ani imesambaa, umuonapo mtu ataka kuhakikisha kuonekana Qur'ani inaheshimiwa, basi jua huyo ni fadhila amepewa na Mwenyezi Mungu mwanadamu kama huyo. Tamkuta mara asaidia wanafunzi, mara asaidia walimu, mara asaidia misikiti, mara hivi na vile, yeye kuhakikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kimepata fadhila. Mjue huyo amepewa fadhila na Mwenyezi Mungu, na watu hufaa kujifananisha na watu wa fadhila. Siketi ukasifu watu, mashallah fulani au mtu wema, Mtu wa fadhila, jifananishe na yeye na wewe pia kwa kile kichache chako. Sina mimi, huna, jaribu waangalie hawa walitafuta mbinu ya kuwafikia wenzao. Ikiwa huna, omba Mwenyezi Mungu akupe mbinu yoyote na wewe kuipata fadhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari saa zote na hususa kila inapofikia thuluthi ya mwisho ya usiku, huwa akisema nani anayeomba? Jipange, ujiweke tayari, mwambie Mwenyezi Mungu, hii fadhila na mimi naitaka, naitaka fadhila hii, naitaka fadhila hii, naitaka fadhila hii. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchagulia ma huwa ahwanu laka, ile ambayo ni ya msaada zaidi kwako wewe, Mwenyezi Mungu atakuchagulia. Wallahi Mwenyezi Mungu hakuachi patupu ikiwa umemuomba fadhila ya khairi fulani, wataka na wewe uwe ni mwenye kuifanya, basi Mwenyezi Mungu atakutolea njia. Ikiwa hutaifanya ile, basi atakutolea nyingine ya sahali kwako wewe. Qala Ibn Kathir, asema Ibn Kathir rahimahullah, dhalika fadlullah, yani ma a'ta Muhammada, yale aliyompa Mtume Muhammad ni fadhila za Mwenyezi Mungu kumfadhilisha juu ya manabii wengine, minan nubuwati alazima, kutokana na utume ambao ni mkubwa. Utume wa Mtume Muhammad ni mkubwa sana. Innahu khatamul anbiya, yeye ni mwisho wa manabii, wa imamu rusul, na ni kiongozi imamu wa mitume. Wa huwa min ulil azm, na ni katika ulul azm, wa afdal, na mbora wao. Fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama khassa bihi, na kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu amempa Mtume Muhammad ni mahsusi kwake yeye, ni fadhila zake. Bihi ummati, ummati wake. Sisi pia tuna fadhila za Mwenyezi Mungu ametupa. Zipi alizotupa? Kutujalia sisi ni katika ummatu Muhammad. Dhalika fadlullah. Sisi kujaliwa ni katika ummatu Muhammad ni fadhila kubwa, umma ambao umetamaniwa na Mtume Musa alayhi salam. Katamani lau na yeye angekuwa katika ummati Muhammad. Ni umma gani uliopata matamanio kama huu? Umma gani haujapatikanapo isipokuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa sisi tumejaliwa ni katika ummatu Muhammad na mtume wetu ndiye mtume bora. Isitoshe, angalia anapotangaza fadhila zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nusirtu birru'b masirata 40 laila, mimi katika fadhila nilizopewa nimepewa nusra ya ushindi, tena kwa kutisha tu, bila ya kupigana na mtu, kwa masafa ya mwendo wa siku 40. Adui akijua kwamba kuna pambano mimi na yeye, basi yeye hupata hofu kwa umbali ambao yuko yeye kwa masafa ya mwendo wa siku 40, huwa ana hofu. Wajuilat liya al-ard masjidan wa tahura, na nikajaliwa mimi kuwa ardhi ni msikiti, yani ni mahali pa kusali popote, wa tahura, na ni chombo cha kufanyia utahara. Wenzetu walikuwa hawawezi kusali popote, fadhila hii hawakuipata, lakini kwa ummatu Muhammad fadhila hii imepatikana. Wa tahura, na ni chombo cha utahara. Mtu akikosa maji anatumia mchanga. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya fadhila ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa. Iangalie fadhila kubwa aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba mimi nikipitisha jambo halirudi tena, na mimi nakwambia sitauangamiza ummati wako moja kwa moja. Fadhila ya dua yake, aliomba umma wake usiangamizwe moja kwa moja kama walivyoangamizwa umma uliopita. Takuta kaumu Ad waliangamizwa moja kwa moja, kaumu Thamud, kaumu Lut na wengineo walikuwa wanapigwa pigo la moja kwa moja la maangamizi. Lakini ummatu Muhammad, pamoja na kwamba wana makosa ambayo mengine yamefanywa na umma ulioangamizwa, wao hawajafanyiwa adhabu kama hiyo, hawajafanyiwa kabisa. Watu wa Nuhu walikataa kumkataa Nuhu na walikuwa washirikina wakiabudu masanamu. Leo washirikina wamejaa, lakini mbona umma huo hujaangamizwa? Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaumu Lut walikuwa wanafanya na vitendo waume kwa waume, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Leo wako katika ummatu Muhammad na wametoka watetezi chungu nzima, wataka kuhakikisha hili jambo likubalike ndani ya ulimwengu, mpaka wametaka kuwafanya viongozi wa dini wawe ndio viongozi wa kaumu Lut ili lipate nguvu tu hili. Lakini Mwenyezi Mungu hajauangamiza ummati huu. Ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhila kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa. Isitoshe, katika fadhila kubwa ni fadhila ya kesho yaumul qiyama, wakati watu watakapokuwa wanataka wafanyiwe hisabu yao, wakimbilia kwa Adam, mara wakimbilia kwa Nuhu, mara kwa Ibrahimu, mara kwa Musa, mara kwa Isa, na kila mtume asema mimi sistahiki hilo, mpaka inafika wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad awaambia, ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Aje Mtume sallallahu alaihi wasallam asujudu mbele ya arshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, inua kichwa chako uombe unalotaka utapewa. Na hapo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza, ndipo atapewa hiyo nafasi ya shafaa, kuombea umma wapate kufanyiwa hesabu yake na kuhukumiwa. Ndipo pale tunaposoma katika dua baada ya adhana, kama alivyotuambia mwenyewe, idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, musikiapo nidaa ya adhana semeni kama anavyosema muadhini. Baada ya hapo someni dua. Dua baada ya adhana, kwanza akasema thumma sallu alayya, kisha munisalie mimi. Thumma salu liya tathbita, kisha muniombee thabati. Iko katika hii dua ambayo tunaisoma ndani ya adhana, ametuamrisha Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila, hiyo wal-fadila wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Fadla amepewa maqamu mahmud, hakuna mtume aliyepewa.
Dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa anayemtaka. Na tuomba Mwenyezi Mungu na sisi atujalie ni wenye kupata fadhila zake kama alivyowapa mitume wake, kama alivyopeana kwa ummati Muhammad. Basi na sisi Mwenyezi Mungu tumuomba, kwa kuwa tupo ndani ya ummati Muhammad, fadhila hii ituchanganye sote. Kesho yaumul Kiyama tujipate kuwa ni umma bora, ni watu wale wale ambao waliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu al-akhiruna al-awwaluna, sisi ni umma wa mwisho lakini ni wa kwanza kuingia wapi? Peponi. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi hilo. Tutakomea hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie saumu yetu iwe ni yenye kutakabaliwa, sala zetu ziwe zenye kutakabaliwa, na ajalie Ramadhani hii iwe ni Ramadhani ambayo imetufanya sisi mwenye kuachwa huru na moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu ajalie tusameheane sote, na Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye zito amuondoshee, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponye, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amtimizie, kila anayeomba aitikiwe maombi yake. Ya Allahu ya Karim, twakuomba kwa nguvu zako utujalie ni wenye kufaulu na wenye kusamehewa, na sisi pia tusameheane ikiwa kuna mahali tumekoseana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa kuna swali napewa nafasi.